To politics now. I know what you have planned against me and I'm ready for you. Those words are by Deputy President William Ruto as he launches a scathing attack on his opponents ahead of 2022 general elections. Senior political affairs reporter Jeff Kirui attended the meeting and filed this report.
After a two-day retreat with delegates from the Southeastern Region Economic Forum to drum up support for his 2022 presidential bid, Deputy President William Ruto is taking no prisoners in his quest for presidency.
Unajua hawa wanaume wamenipangia, lakini na mimi nimewapangia mbaya mbovu.
DP Ruto making stops at Emali, Sultan Hamud, Salama and Makutano as he drums up support for his bid under the bottom-up economic model.
Mimi nimesimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Mnanielewa? Na mimi si mjinga, na mimi si mlevi, na mimi si wazimu. I know what I am saying. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Emali, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga hii reli? Si tumeunganisha stima imefika watu milioni 8? Si tumefanya kazi hii yote? Sasa mnataka kuniambia ati kupanga vile huyu ambaye hana kazi atapata kazi, kupanga vile mama mboga na huyu wa biashara ya chini atapata pesa ya kufanya biashara, ati hiyo ni kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli? Watu wawache bwana, wache mchezo. Hii kazi hii lazima tufanye.
William Ruto amesema sasa pesa haitaanza huko juu mahali wanakaa, pesa itakuja hapa chini, na kama itawezekana ipande polepole iwafikie.
Ruto's hustler narrative has elicited sharp criticisms from a section of political players who accuse him of causing an economic class war.
Wanapiga kelele ati oh, mimi nachochea watu. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Salama, mimi nikisema wacha kwanza tuanzie mtu mdogo huyu wa mama mboga kwanza, ngojeni na Prime Minister ingoje, wacha tuanze na mama mboga. Hiyo ni kuchochea mtu?
Ruto taking issue with plans to reintroduce the position of Prime Minister. National Assembly Constitutional Implementation Oversight Committee is considering a proposal to reintroduce the post as well as position of two deputy presidents.
Unajua hawa wanaume wamekwama. Unajua walikuwa wametuzoea sana. Kila wakati wanakuja tubadilishe katiba tukuwe na Prime Minister. Sasa siku hizi wakisema mambo ya Prime Minister tunawaambia mambo ya mama mboga.
Even with the ban by President Uhuru Kenyatta on political rallies to curb the spread of COVID-19, it appears the political environment is now open as political players, especially presidential hopefuls, traverse the country to woo voters ahead of the 2022 general election. Jeff Kirui, KTN News.
Elsewhere, the Oriental